Mama, na wewe huwa kinakukamata namna gani hiki kitu?
Yaani mimi hiki kichomi kimetawala kwenye mwili wangu wote.
Kwa mwili wote ni vichomi vichomi.
Yaani nilianza hapa hivi mguu mpaka sasa hivi ndio ulioanza matatizo.
Ndio.
Kwa hiyo ikaja mpaka hapa, mpaka huku, mpaka huku. Sasa hivi kimehamia huku, lakini hapa ya maumivu hayaishi, na hapa hivi kwenye tumbo.
Inua mkono juu. Mungu, hii hali ya kichomi ambayo ina muda mrefu, nagusa kichomi cha kwenye ziwa, kinaondoka kuanzia dakika hii. Nagusa kwenye bega, inaisha kuanzia dakika hii, inamuhama kuanzia dakika hii. Bwana, naruhusu nguvu ya utendaji. Vichomi vilivyomjaa mwili mzima nang'oa, natoa moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine, kwenye kifua, kwenye mabega, kwenye ziwa. Kuanzia sasa naamrisha, ndivyo inakuwa. Yes Baba, naamrisha, inahama, inarudi ilikotoka, inahama, inarudi ilikotoka, inahama, inarudi ilikotoka, katika jina la Yesu. Dakika moja, jivueni wenyewe, jivueni wenyewe, rudi mlikotoka, mnarudi mlikotoka, mnarudi mlikotoka. Jesus, Jesus, amen. Mama, sikia. Ulikuwa unasikia namna gani kwenye kifua? Kama unasikia maumivu hayaishi, gusa hapo ambako maumivu yalikuwa hayaikate.
Hapa hivi ndio palikuwa pana maumivu. Sasa hivi siyasikii tena.
Yale maumivu ambayo hayaishi au yasikii tena.
Siyasikii tena.
Na kwenye mabega?
Hamna. Yaani haya yalikuwa yametawala mwili mzima ni mpaka huko, wakati nikiomba hata nikiwa kanisani ninakaa huku panakuwa pana uzito sana.
Hata ukiwa kanisani, yani hata akiwa kanisani huku panakuwa pana uzito. Kwa sasa hivi unajisikiaje?
Niko vizuri.
Hebu mshangilie Bwana kwa makofi. Nenda, Mungu ameshakuponya.